Yesu akiwa enzini, mambo ni sawa sawa, mambo ni sawa sawa, mambo ni sawa sawa. Maundu mothe nĩ mega, maundu mothe nĩ mega. Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ, maũndũ mothe nĩ mega, maũndũ mothe nĩ mega. Umbũra maũndũ nĩ mega, maũndũ mothe nĩ mega, mothe makwa nĩ mega we, maũndũ mothe nĩ mega. Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ, maũndũ mothe nĩ mega, maũndũ mothe nĩ mega, maũndũ mothe nĩ mega. Ona magwakwa mũciĩ maũndũ mothe nĩ mega, uga rĩu nĩ mega we, maũndũ mothe nĩ mega. Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ, maũndũ mothe nĩ mega, maũndũ mothe nĩ mega, maũndũ mothe nĩ mega. Mũtũrĩre-inĩ maũndũ mothe nĩ mega, umbũra rĩu ĩ, maũndũ mothe nĩ mega. Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ, maũndũ makwa nĩ mega, maũndũ makwa nĩ mega, uga makwa nĩ mega, maũndũ makwa nĩ mega, maũndũ makwa nĩ mega. Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ, maũndũ makwa nĩ mega, maũndũ makwa nĩ mega, maũndũ makwa nĩ mega. Wĩra wakwa nĩ mwega, wĩra wakwa nĩ mwega. Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ, wĩra wakwa nĩ mwega, wĩra wakwa nĩ mwega, wĩra wakwa nĩ mwega. Mũciĩ wakwa nĩ mwega, mũciĩ wakwa nĩ mwega. Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ, mũciĩ wakwa nĩ mwega, mũciĩ wakwa nĩ mwega, mũciĩ wakwa nĩ mwega. Njĩra ciakwa nĩ njega, njĩra ciakwa nĩ njega. Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ, njĩra ciakwa nĩ njega, njĩra ciakwa nĩ njega. Meciria makwa nĩ mega, meciria makwa nĩ mega. Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ, meciria makwa nĩ mega, meciria makwa nĩ mega. Mwĩrĩ wakwa nĩ mwega, mwĩrĩ wakwa nĩ mwega. Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ, mwĩrĩ wakwa nĩ mwega, mwĩrĩ wakwa nĩ mwega, mwĩrĩ wakwa nĩ mwega. Ciana ciakwa nĩ njega, ciana ciakwa nĩ njega. Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ, ciana ciakwa nĩ njega, ciana ciakwa nĩ njega, ciana ciakwa nĩ njega. Kanitha witũ nĩ mwega, kanitha witũ nĩ mwega. Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ, kanitha witũ nĩ mwega, kanitha witũ nĩ mwega, kanitha witũ nĩ mwega rĩ. Maũndũ makwa nĩ mega, wĩrathĩre maũndũ makwa nĩ mega. Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ, maũndũ makwa nĩ mega, maũndũ makwa nĩ mega, maũndũ makwa nĩ mega. Things are only better, things are only better. When the Lord is on the throne, things are only better, things are only better, things are only better now. Things are only better, things are only better.
When the Lord is on the throne, things are already better, things are already better, things are already better. Nimesimama na huo wimbo ukiwekwa ndani yangu, ni kumaanisha kuna mtu amekuwa akijisumbua, mtu ambaye amekuwa akingojea, mtu ambaye alikuwa aking'ang'ana, ananenewa na tunanenewa, ninanenewa, that things are already better now. Wacha kusumbuka tena, mambo yote ni sawa, mambo yako ni sawa. Mimi niliwaambia kwamba ukiamini Jehova atafuatilia, anatenda. Atafuatilia wiki hii na atatenda. Wiki hii Jehova atafuatilia mambo yako na atatenda. Things are already better. Jina la Yesu lipewe sifa. Usijisumbue tena, relax. Listen to the word of God. Things are already better. Amen, amen. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Wewe ni baba yetu, wewe ni mfalme mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye ako na neno la mwisho ni wewe Baba. Mungu wa Israeli, tunakutukuza, tunakuinua kwa mahali tumefika ni wewe. Isipokuwa ni wewe hatungeweza kuendelea mfalme. Na kupe utukufu wote, sifa zote ni zako Mungu wa Israeli. Ninapoenda kunena neno lako Jehova, ninakualika unene nasi, tufunulie aliyo sirini. Roho Mtakatifu wa Mungu, kumbali kushuka unene nasi, tusaidie kutulia. Roho Mtakatifu, tufunulie, tufuze mengi yaliyo sirini, tusaidie hata kutenda, maana wewe ndiye msaidizi. Na kualika wakati ukakubali kunena nami, naomba Baba ukanifunike na damu yako, uwezo wako Baba ukawe pamoja nami, maarifa yako ikawe pamoja nami, na ufunuo kutoka juu mbinguni. Ninaomba Baba ukanene na watu wako na njia kipekee. Nimefungua anga hata wenye wako kwa ground na kwa mitandao, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Tuseme amen. Amen. Nimeokoka, Kristo amelinda roho yangu. Ninaendelea ndani ya safari ya kwenda juu mbinguni nikiwa nimeokoka. Kristo amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo niliamka nikiwa na furaha. Nikiwa na furaha na nikasikia niliamkia nikiwa na mambo mazuri ya watu wengi. Mazuri. Ndio maana hata si yangu by the way, ni yenu wenye wako katikati hapa. Wengi sana. Mambo mazuri mazuri mazuri. Na I want to declare ya kwamba nasikia kuna new chapters. Kuna vitabu zinafunguliwa na Jehova na wewe utafikiwa, utafikiwa. Katika vitabu zenye Jehova anaandika mahitaji ya watu, jitayarishe. Wiki hii, mwezi ujao, kuna watu itafunguliwa na akumbukwe, na kuna fulani atakumbukwa na Jehova. Ndio maana niko na furaha. Furaha yangu ni kuona mkibarikiwa na Yesu kama mama. Niko na furaha, niko na furaha. Ni wachache tu walikuwa wamesumbuka na kuumwa na kichwa, na ninasikia ati mapepo ya kideposit, cancer, tumor. Hii leo inafika mwisho, maana tunafungua new chapter. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo nitaingia kwa kuhubiri, maana nilikuwa nimeanza kutabiri sasa. Niingie kwa kuhubiri kwa sababu ya wale ambaye nilipromise nitaanza kuhubiri saa 6 mpaka saa 7. Hayo mengine tutaendelea nayo tukimaliza kuhubiri. Kwa hivyo tulia pale, things are already better. That is our message. Things are already better. Relax. Mambo yamejulikana mbinguni, relax. Mambo yamejulikana mbinguni, relax. Tungali tuko kwa ile title yetu ya Hindrances of Knowing and Doing the Will of God. Leo na Sunday kama tatu, hii ni ya tatu, tunaangalia hiyo hindrance moja ni lack of knowledge. Yenye tutarudi nyuma kidogo tuone katika 1 Corinthians 3:16 17. This is 1 Corinthians 3:16 17. Tena tutaangalia maandiko yenye iko Galatians 5:17. Galatians 5:17. Galatians 5:17. Tutaingia kidogo kwa 2 Corinthians, 1 Corinthians 6:19 20. Ikiwa tutapata time basi tutaingia kwa Romans 12:1 to 2 na nitamalizia pale. Kwa hivyo tutarudi nyuma alafu tuingie tena tuweze kuendelea.
Ninawakaribisha nyinyi nyote katika jina la Yesu Kristo. Hatutaweza kurudi nyuma kwa sababu ya time, juu nimeona niko na maandiko mingi, sitaweza kureview, lakini nadhani karibu kila mmoja wetu anaelewa ya kwamba wewe na mimi, wewe na mimi, mimi na wewe, sisi ni hekalu la Mungu. Usisahau wewe na mimi, mwili wako, mwili wangu ni hekalu la Mungu. Mwili waku na mwili wakwa ni hekalu ya Ngai. Mwili waku na mwili wakwa ni hekalu ya Ngai. Hapo ndipo tulimalizia last Sunday. Ni kwa nini Jehova atulete siku ya leo tusikie more on lack of knowledge, ikiwa ni the major hindrance? Ni kwa sababu labda kuna wao hawakusikia hii message, kuna wengine labda walisahau, kuna wengine labda waliignore, wengine wanang'ang'ana hata saa hii, wengine wakijua hata the knowledge that is maarifa wanakataa. Ndio maana Jehova ametuleta pamoja tena tujue umuhimu ya hii jambo ya kulack knowledge, tuone ya kwamba ni ya muhimu sana, na tuone ni wapi ina block. Ukilack knowledge unablokiwa wapi? Ndio maana Jehova alituleta pamoja, na hiyo ndio shida yenye tuko nayo kubwa kubwa kubwa. Basi kama vile nimesema ya kwamba tuliweza kusikia juu ya wewe na mimi, sisi ni hekalu la Jehova, na siku ya leo tutaingia ndani, lakini nitarudi bare kidogo ili tuweze kuendelea pamoja kwa sababu ya wale hawakuweza kuingia last Sunday. Tuende pamoja Kate, First Corinthians. Hiyo nitaenda marathon maana ni kurepeat 3:16.
Wakorintho wa kwanza 3:16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Bwana, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Tumerudia tu na tunajua kai mutoe inyuĩ mũrĩ hekalu ya Ngai. Unaulizwa hamujui? Unajua ukisikia jina hamujui ni kumaanisha hatujui. Kumaanisha hatujui, na hiyo ni knowledge sasa. Kuna knowledge yenye hatujui kuhusu miili yetu. Na hiyo kukosa kujua sasa ndio ina block, ndio inaitwa hindrance. Inatufanya tusijue mapenzi ya Mungu na tusitende. Ama tunajua mapenzi ya Mungu lakini tunashindwa na kutenda, maana hatujui kama miili yetu ni hekalu la Mungu. Na tena kuna kenye labda wachache wajui ya kwamba ukiharibu huyu mwili, we usiseme ati mwili nakwenda kwa gwigati gũkũ thĩ. Mwili Roho wa Mungu anakaa ndani ya mwili wako. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Ndio maana tunaulizwa, hamjui ya kuwa nyinyi mumekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Sasa ni swali, kumaanisha hatujui. Kumaanisha hatujui. Na watu wa Mungu, Hosea ndivyo alituambia, Hosea 4 verse 6 pale mwanzo, ya kwamba watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa, wamepotea, wanapotea. Kwa hivyo ni kitu kenye kinaendelea kila wakati, kila wakati. Na leo inaonekana hatujui, wengi wetu hatujui, na wale tunajua tunashindwa na kutenda. Na ndio maana Jehova ametuleta pamoja. Basi juu tumejua hivyo basi, tutaingia tena kwa First Corinthians 6:19. Twende. Usisahau mwili wako na wangu ni maarifa sasa napeana. Usisahau mwili wako na mwili wangu ni hekalu la Mungu. Ukiharibu, Mungu anakuharibu. Aya, tuendelee 6. First Corinthians 6:19-20.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
Imerudiwa tena?
aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
Umefika 20 keti kweli?
No, 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Tuko pale sasa. Kila mtu ako na mwili, sote, si zote tu unajua venye uko. Sisi zote tunajua venye tuko. Na tuna tena ni swali. Au hamjui?
Hamjui nyinyi. Sasa tunauliza ni kwa nini Paulo aliandika hii kitabu sasa ya First Corinthians? Katika hiyo kanisa ya Korintho kulikuwa na vita. Kwa nini kulikuwa na vita? Maana watu walikuwa young in faith, yani walikuwa wachanga kiroho. Hiyo ni moja tu. Na ili Paulo ajue ya kwamba kuna ni wachanga, kunao walikuwa nasema mimi ni wa Paul, Apollo, mimi ni wa Paul. Sasa kulikuwa na hata division. Sasa Paulo akiandika hii barua aliandika ili aweze kuaddress issues ya kuleta unity pamoja ama ya division na kuonyesha ya kwamba hao watoto wangali wanapigana, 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 maana walikuwa watoto. Kwa hivyo ndio maana unaona tukianza pale chini sasa, ili tuweze kujua, tuendelee na kukua, ya kwamba tunastahili kujua about our bodies. Ni kama vile hata nikienda nje ya kiroho, mili yetu ni ya muhimu sana. Unastahili kutunza mwili wako, unastahili kuangalia kenye unakula, kenye unakunywa, kenye unaingiza kwa mwili wako ni very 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 important. Ni ukijua ya kwamba na ujue ya kwamba huyu mwili wangu ni hekalu la Jehova. Na alafu tunaambiwa ya kwamba ni hekalu la Jehova na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Alafu yenye nilikuwa nimeunderline ni kwamba anakaa ndani yenu mliopewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe. Hapo ujue ya kwamba mwili huyo wako si mali yako. Ningependa ujue ni wako, ni sawa, ulisaliwa, unakula, unafanya lolote, lakini ujue ni mali ya Mungu. Ni indo cia Ngai. Mwili ucio waku ni indo cia Ngai. Mwili huo wako ni mali ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anakaa akimonta, anaangalia huyu mwili wa Ruben unapewa nini, ni nini hiyo anaweka huko ndani. Ujue ni mali ya Mungu. Na ukiwa uko na mali ya mwenyewe, huyo mwenyewe anakaa akifuatilia, akiifuatilia, anafuatilia, na maana sio yako. Kuna siku moja itafika mwenyewe aichukue, mwenyewe akuulize maswali fulani fulani, ulitenda hiki na hiki ni kwa nini? Na maana uliweka hiki kwa mwili wangu kwa nini? Kwa hivyo ujue ni vyema uelewe leo, si watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Uelewe leo ya kwamba mwili wako ni mali ya mwenyewe na mwenyewe ndiye Mungu. Kwa hivyo tunatunza miili yetu, one, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Na tena leo tumejua maarifa ni kwamba huyu mwili hata nikitembea nje, hata nikifanya nini, nijue ni mali ya Jehova. Tunatunza miili yetu, tunatunza kenye tunaweka kwa miili yetu, tunatunza kenye tunakula, tukijua ya kwamba kuna siku moja tutajibu maswali. Sisi sote tutaenda mbele za Bwana na kuna maswali yenye tutaulizwa. Nilikupa huyu mwili, ulifanya nini? Ulipe huyo mwili nini? Tunaambiwa ya kwamba miili yetu basi si ya kuenda kujionyesha na huko nje, si ya kuenda kujifurahisha na huko nje, lakini miili yetu ni hekalu la Mungu, tumtukuze nayo. Utukuze Jehova na macho yako, umtukuze na mwili. Kila mahali yenye Jehova kwa mwili wako ni ya kutukuza Jehova. Kumbuka ya kwamba tunaambiwa ya kwamba huyo mwili wako sio wako, ni uko na mwenyewe na ndiye Mungu. Kwa hivyo tukiwa tumefika pale basi tumejua ya kwamba so far tumejua maarifa ni kwamba mwili wetu ni hekalu la Mungu. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Tujue hivyo. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Tena tujue huyu mwili uko na mwenyewe, ni mali ya mwenyewe. Basi ikiwa Roho anakaa ndani yetu, twende Galatians 5:17. Agalatia. Tumeshajua hivyo na hayo ni maarifa. Galatians 5, tunajua tumesoma mambo ya mwili na roho, wacha tusikie tena.
Wagalatia 5:17. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Kwa nini sauti yako iko chini hivyo? Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Basi sitaki mtu awe na excuse hapo juu ati tumeambiwa uwezi ukafanya kenye unataka. Tutaendelea kusoma, tutasikia. Tujue, ningependa tujue ya kwamba tumebeba Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yetu na mili hii si yetu. Tuachane na mili hii si yetu, kila mtu amejua ya kwamba huyo mwili si wako. Na siku moja utaulizwa. Siku moja utaulizwa kule juu mbinguni. Siku moja wewe fanya kenye unataka na huyo mwili wako, lakini kuna siku mwenyewe atakuita, mwenye mwili. Atakuita kwambie nilikupa hiki na kiki kwa mwili wako. Ulifanyisha hii, ni nini hiyo ulikula? Ni nini hiyo ulifanya? Basi tumeambiwa kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho. Roho ako ndani ya mwili. Sasa ninaona pale kuna vita. Roho ako ndani ya mwili, naye mwili wanapigana. Mwili tunaambiwa ya kwamba mwili, kwa sababu mwili hutamani kwiriria, hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Wote ni vita. Unajua ni kwa nini wengi wetu wanasikia mahali, wamefika mahali unasikia wamelemewa kabisa. Wamelemewa kabisa. Ni kwa sababu hawajui kama roho ako ndani ni sawa, na akiwa ndani ya mwili, mwili unakataa mambo ya roho. Kwa hivyo wote wawili wanapigana. Ukisikia ya kwamba roho anakwambia kaa na utakatifu, mwili unakwambia hapana, hakuna utakatifu, hii ni mambo ya mwili. Hiyo ni mambo ya pasta. Ni ameachwa na wokovu. Hiyo ni mambo ya pasta. Juu ni vita. Ninataka tuelewe leo ni vita. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana zote mbili. Roho na mwili ni vita. Roho ako ndani ni sawa, mwili si ndiye mkubwa, naye roho ujue ni Mungu. Wanapigana, wanapigana. So mambo yenye inakuja unaambiwa na maandiko, pitia njia hii, mwili unakwambia uwezi. Mwili unakataa. Kumbuka tulianza kusikia kwamba kwa sababu mwili hutamani. Kwanza hiyo tamaa sasa, hiyo kutamani hiyo. Na ndiyo inaitwa lust. Mwili hutamani. Kwa hivyo ikiwa kuna kutamani pale sasa, unatamani upigane na mambo ya roho, ufinyilie roho, roho atoke. Maana tuko hapa duniani. Tuelewe siku ya leo ya kwamba mwili na roho wanapigana. Na mtu mwenye hajapokea Roho Mtakatifu, ni mimi nikisimama nikiwa na Roho Mtakatifu atanipiga sana. Na tutakuwa watu wawili. Ule mwenye ana Roho Mtakatifu na mimi niko na Roho wa Mungu, nikihubiri kama hapa anasikia no. Anaanza kuni accuse, anaanza kusema hapana, pastor angesema hivyo. Ukisikia unanipiga mimi nikihubiri, unjue kuna mahali Roho wa Mungu ametoroka. Kwa hivyo wewe ni unapigana na kenye kiko ndani yangu. Na utamani tena Roho wa Mungu arejeshwe ndani yako, maana ni wa muhimu sana akiwa ndani ya mtu. Tuelewe hivyo siku ya leo. Hivyo ndivyo Biblia inatuambia siku ya leo ya kwamba hao wawili wanapigana. So nimejibu swali sasa ya watu wengi sana wenye wameng'ang'ana, wamereso kila wakati, hata wamefunga. Mungu nisaidie nisiwe ninaimba, Mungu nisaidie nisiwe nina mambo ya usherati. Wamepigana lakini wameremewa, wamejua ni nini. Kwa mwili huyu upendi mambo ya roho. Na wote wawili wanapigana. Tutapata tu solution, usiende mbele yangu, tutapata solution. Nasikia mtu akiniuliza basi tutafanya nini? Na hata anaweza kujipa excuse. Excuse yenye iko hapa ya kwamba hata hamwezi kufanya mnavyotaka. No, tunaweza. Juu hapo ukisoma chini yake utasikia kile Biblia inasema. Hivyo ndivyo Biblia inasema siku ya leo, ya kwamba tuelewe na tujue zote ziko na vita. Mwili wote ni kupigana. Vita inaanza wapi? Twende? Sisi sote tuende tujue vita sasa. Sasa vita inaanza wapi sana sana? Inaanzia wapi? Kwa mwili. Inaanzia wapi? Sasa ningependa tuende sisi sote tuende kwa Romans 12 verse 1 and 2.
Tutaanza pale ili tuweze kuelewa. Romans, tuko na mwili, sisi sote tuko, hata pastor ako na mwili. Sisi sote tuko na mwili. Ujue sasa kuna vita. Wale ambaye tumeokoka tunakuwa na vita. Na si ati kwamba ati Ruben aje anipige. Vita inakuwa ndani. Just within. Roho na mwili wanapigana. Aha. Twende sasa, sijui kama kiti tumefika.
Tumefika.
Aha, soma.
Warumi 12:1 na 2. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Tunaona solution hapa. Tunaona solution. Nitamwambia nilielewa na nikajua ya kwamba vita zinatoka wapi. Tutasiona tu hapa pamoja. Kuna solution ya kenye tulikuwa tunauliza. Na sasa juu pastor anatuambia ati mwili ni adui wa Roho Mtakatifu na ako ndani yetu, na watakaa wakipigana mpaka Yesu arudi, mpaka mwili huyu urudi kwao na roho aende kwao. Vita itakuwa pale mpaka Yesu arudi ama uchukuliwe uende mbinguni. Tutafanya nini? Solution iko hapa. Nilikuwa na mawazo na nikawa na revelation ya kule vita. Vita kwanza kwanza inaanza wapi? Kwa mwili. Lakini kabla hatujafika pale, tutasoma kidogo venye tunaweza kusolve na venye Mungu angependa tujue na kenye tunaweza kufanya kwa huyu mwili kabla hatujafika kwa kujua inaanza wapi. Nilisikiza mwimbaji mmoja akiimba na ninasikia tu inadepositwa, inawekwa kwa my spirit ati ni guterebwo, guterebwo. Ukiona mtu akifanya jambo lolote lile, ujue upande moja umewekwa chini. Tulianza na vita ya kwamba mwili na roho wote wanapigana. Ukiona sana ulikuwa kwa mambo ya kiroho sana, na ulikuwa mwili huyu ukikwambia utukane ungesema no, mimi nimeokoka. Mwili huyu ukikwambia enda ulale na mwanaume, nasema nimeokoka. Ukikwambia enda uimbe, hiyo jambo si ati hata hautanena, ni kusikia na huko. Ni roho anasema no, niko ndani. Ukiona mtu sasa alikuwa hivyo na ameanza kuenda kinyume, ni kumaanisha roho ametoka ama amefinyilia Roho Mtakatifu wa Mungu, na kuna mwenye anamuongoza na ndiyo mwili. Mwili unamuongoza. Kwa hivyo tunaambiwa maana tuko na mwili huu mpaka Yesu arudi ama mpaka tuwekwe kwa mchanga. Mwili tutakuwa nayo mpaka tuwekwe kwa mchanga na roho achukuliwe na mwenyewe. Basi ningependa nisome na Kikuyu tuelewe zaidi. Tondu ucio ari na ariũ a Ithe witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anatũiguĩra tha. Ndamũthaitha, ndamũthaitha. Hata mimi namusihi kama Paulo, tena ni Paulo tena ananenea Warumi ya kwamba ati anawaambia ndugu zenu, ndugu zangu, ninawasihi ndamũthaitha mwĩrute ta igongona rĩ muoyo kũrĩ Ngai. Sasa tutafanya nini? Juku ya mwenye alikuwa ananiuliza swali, utafanya nini wewe na mimi? Tutatoa mwili huu, ni kutoa, that is, tutatoa mwili huu kama dhabihu. Tutatoa mwili huu kama dhabihu. Mimi huwa ninaona hapa ninaona wakati wa kutoa sadaka, siendi zaidi hapo. Wakati wa kutoa sadaka, hata kuna makanisa yanaimba wimbo na nitaimba niseme, toa sadaka kwa upendo, toa sadaka, toa sadaka. Sasa wanauliza kwani pesa, si ni wimbo. Sijaimba ya dance. Toa sadaka, toa sadaka kwa upendo, Umtole mtoa sadaka kwa upendo. Sio kama kuna mtu anaona nikitoa. Mimi nimetoa. Albert sasa. Si Albert uje karibu na mimi. Tuhubiri na wewe. Kuja haraka. You are young. Hebu toa sadaka yako. Ujue hiyo si ile ulikuwa umepanga tunahubiri. Ukiniambia huna utatoa simu. Mshirito wa sadaka kwa upe. Unasikia kenye ninasema? Mshirito wa sadaka umtole utoa sadaka endo mutole. Kwa nini mnaimba na huzuni hivyo? Siambii mtu mwingine atoe tafadhali. My husband, kuja utoe sadaka. Ujue hawa si ati wanatoa kwa upendo, ni mimi nawaita. We my husband, kuja utoe sadaka. Anaitwa Ndani Muriithi kwa Facebook. Ndani toa sadaka kwa upendo, ndani toa sadaka
Kwa upendo, kwa upendo, tole Bwana wako.
umutole. Thank you kwa hiki yenye kimetendeka. Wewe usitoke. Hebu angalia. Kindly hope utakasirika, you are mature. You are mature, si ndio? Wakati Musiri alitoa, amefanya nini? Tunijibiwe na mtu mmoja haraka. Oi, kindu gya kuona chairman, Musiri akati aruta. Anjui Ruben, Musiri amefanya nini? Na my husband wakati ametoa. Sawa, turudi. Hiyo ni ufunuo na sitawaambia leo. No kwa ndipo takutanugika. Aha, sawa, mmefanya vizuri, mmefanya vizuri. Mmefanya vizuri, mwanata mongezea. Basi nivuzie tena sasa. Tuende mimi enda tuende kwa Kiswahili Kate. Tuende kwa Kiswahili Romans 12.
Romans 12.
Tuende kwa Kiswahili.
Warumi 12:1 na 2. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu.
Kidogo hapo tu, sijapita hapo kwa kutoa. Tondu ucio ari na ariũ a ithe witũ nĩ ũndũ ũrĩa Ngai anatũiguĩra tha. Ndamũthaitha mwĩrute, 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 inyuĩ mwĩrute. Tũraruta andũ mĩĩrĩ ĩno. Ni venye nime illustrate na pesa ndio tunatoa. Mwĩrute, mwĩrute ta igongona rĩ muoyo kũrĩ Ngai. Kũrĩ Ngai. Wakati nilikuwa ninasoma Amplified Biblia, ilikuwa inasema ni dedicate. Dedicate. Dedicate ni kuiheana. Ni kuiheana. Ni kuiheana. Juu sasa mwili huyu roho ako ndani na wanapigana. Kuna vita. Kile kinaweza wewe na mimi kufanya kikutusaidie ni kama vile wamefanya. Unatoa na unafanya kama vile mzee amefanya. Unasahau. Unaiacha kwa Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Utoe mwili wako. Ukianza kutoa mwili wako kwanza kwa Bwana. Mimi ni ndahotha mwili wako, ni kuhotha. Ndahotha mwili wako wothe kwĩ Ngai. Hautakuwa na shida ya kutoa pesa. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Na ukiona ya kwamba unang'ang'ana na kutoa, ujue kuna labda pati moja hujatoa kwa Mungu. Ama mwili wote haujatoa kwa Mungu. Hiyo ni ufunuo wangu, nasema ni ufunuo. Nini itatusaidia? Maana sasa huyu mwili umeleta shida. Huyu mwili unapigana sana na mambo ya roho. Mungu anatuambia ya kwamba, na Paulo aliambia kanisa, maana hata kanisa ilikuwa na shida hiyo, hata sisi tuko na shida the same, kanisa la Korintho. Kwa hivyo leo tuko kwa kanisa la Korintho, ya kwamba hawakuwa wametoa mili yao kwa Jehova. Sawa, walikuwa wanatoa pesa zao. I thank God, maana mlikuja na mlitoa masaa yenu, mlisacrifice masaa yenu. Lakini wacha tukumbali. Kwanza tukumbali.
Maana anawasihi tukubali kutoa mili yetu kwa Jehova. Kama wakati huo mwingine, tafadhali, ukienda tukifanya dedication, unaweza hata kujifanyia peke yako. Tukifanya dedication, make sure that you have dedicated your body unto the Lord. Jina la Yesu lipewe sifa. Yes, you dedicate your body unto the Lord. We make sure ona niwa dedicate kana niwaheana mwĩrĩ waku kwĩ Ngai. Mwĩrĩ ũyũ ũkoragwo na mbara na maũndũ ma roho. Ona wakwa, sisemi yenu, ona wakwa. Basi tuendelee. Kitu tuendelee from there.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Maana
Hiyo hapo wacha usiende bio Keti. Usiende bio, niende bit by bit. Murute ta igongona rĩ muoyo kũrĩ Ngai, rĩamũrĩirwe ũtungata wake na rĩmũkenagie. Basi mili yetu tunaitoa aje? Tukiruta niki? Tutoe kama ni dhabihu iko hai ambayo inastahili kumtukuza. Ama yes, hebu tusomee na Kiswahili.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
Iliyo hai, Na tuende bit by bit. Ni kuonania atiriri, ona sorry, kan ndi tugwe sandaka. Ona rĩrĩa tũkũrutaga sandaka, gwĩ sandaka imwe itakoragwo muoyo. Sandaka itakoragwo muoyo. Yes. Tutoe turute mĩĩrĩ itũ ta igongona rĩ muoyo, rĩ muoyo. Ehe. Gani? Tuendelee.
Takatifu, ya kumpendeza Mungu.
Ritheru ringikenia Ngai. Thank you. Nilikumbushwa mzee mmoja alikuwa anaimba na wakati sikumtaja, sitamtaja juu ninaona labda wataniona. Mahali nilikuwa na alikuwa naimba akifanya kazi yake huko, na alikuwa mzee wa kanisa. Mzee atamkumbuka, alikuwa naimba mukenie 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 Ngai waku, mukenie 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 Ngai waku. Tukitoa hii mili yetu kama dhabihu, ni kwa nini tunatoa? Lengo lake ni nini? Ni kwamba ili tuweze kumpendeza Jehova. Mili yetu iweze kumpendeza Jehova. Unajua tumependeza watu wa dunia kwa muda mrefu na tumejipendeza sisi. Lakini Jehova angependa mili hii, maana ni yake. Mwili huu wa pasta, maana ni wake, umpendeze. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Unajua niliweka somewhere, nika note somewhere na nikaandika. Mimi nikienda kwa boutique kununua manguo, nikienda kwa boutique, ninaweza kushinda huko nikivalishwa karibu manguo yote, wakiniambia, shepu yako anga nini? Ningekuwa ni wewe. Nawaambia hivi, sikize, msikize. Mimi manguo yangu, mwili wangu unahubiri. Na unahubiri Jehova. Nimetamani na nimeamua kumpendeza na mwili wangu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sijui wewe unapendeza nani na mwili wako. Kumbuka mwenyewe atakuuliza maswali. Mwili usi waku ti waku. Uko na mwenyewe. Mwili uko na mwenyewe. Na ndiye Mungu. Siku moja atakuja kuulize, nindakuheire mwili muthaka. Wekire atia naguo? Itakufanya uende jehanamu ama uingie mbinguni? Mwili tu peke yake. Usisahau mwili unapigana na roho. Na roho. Basi ili tuweze kushinda hiyo vita, no nginya turute mĩĩrĩ itũ, tumihothe. Haleluya. Tumihothe kwa Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, ili mili hii iweze kumpendeza. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya kanisa. Ehe, tuendelee Kate.
Maana ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ehe, unajua tunatoa ibada za aina nyingi na mili yetu. Tunatoa sisi sote tunatoa ibada za aina nyingi. Kuna ibada kama hiyo ilikuwa ya pesa, kuna ibada ya kuimba. Lakini ya maana sana ni kutoa mili yetu kwa Jehova. Haleluya. Ningeomba tutamani, mmoja wetu atamani kutoa mwili wake kwa Jehova. Jina la Yesu lipewe sifa. Na hii vita ya roho na mwili itaisha. Haleluya.
Ikiwa utakubali kusema nimetoa macho yangu kwa Jehova, macho yangu impendeze Jehova, masikio yangu itakuwa inapendeza Jehova, miguu yangu itakuwa inapendeza Jehova, ya kwamba kuna mahali siwezi nikaenda, kuna kitu kenye siwezi nikagusa na mikono yangu, maana nimetoa mwili wangu kwa Jehova nimpendeze. Haleluya, nimpendeze Jehova. Hiyo ndiyo furaha yangu, napenda kupendeza Jehova. Twende verse 2 sasa.
2. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Aha, kwanza tuende pale mwanzo conformed hapo. Tigai gwikaga maundu maria mekagwo ni andu a thi. Hapo hapo. Mwiri uyu wendete muno gwikaga maundu ma uthi. Utienda maundu ma roho by the way. Tulianza kusikia kwamba wao wawili wanapigana, roho anakaa ndani yetu. Mwili sasa, wewe ulikuja kufanya nini kwangu? Ukumbuke mwili uko na mwenyewe, roho pia ni Mungu. Mungu anaweza kuingia kila mahali bila kuulizwa na yeyote. Na kwa hivyo ili tuweze sasa kushindana hii vita, tuwe washindi, tuweze kufinyilia huyu mwili. Tumesikia kwanza tuutoe kwa Jehova, hiyo ni moja. Tu tunaambiwa ya kwamba tusifuatilie mambo ya hapa duniani. Tigagai gwikaga maundu maria mekagwo ni andu a thi. Ya na twi thi. Sasa mtu anauliza, "Ai pastor, iwe hapana. Na twi thi. Tukiri thi. Tuko pale ni sawa, lakini tuko hapa, tujue tuko hapa, lakini kuna tukitoka hapa maana huku si ati tuko permanent. Guku twikuo kahinda kanini. Ni twirireirie riria tukathi na guku tuthiaga kwĩ Jesu ĩ. Tumenyagie atiriri, thina kwenda kwaguo tugaitiga, mwiri na kwenda gwaguo tugaitiga guku thi. Koguo tutigage muno. Unatamani sana kutenda mambo yenye inatendwa na watu wenye wana roho, watu wenye wajaokoka. Hiyo ndio inafanya sana sana Roho Mtakatifu afinyiliwe ndani yako, afinyiliwe mpaka unakuwa upande ule mwingine wa mwili. Hiyo ni moja. Twende.
Bali mugeuzwe kwa kufanya upya nia zenu.
Tulianza pale asubuhi, renew. Renew. Nilikuwa ninaangalia mambo ya renew. Renew, nikaona ya kwamba sijui kama Ruben ako na license yake leo. Naongea mambo ya kurenew, renew, renew. Wacha Ruben atuelezee juu amewahi enda kurenew license hii yake, na uangalie watu. Hii license inarenewiwa ikiwa nini? Si, mimi sijui, unajua sinayo. Mtu analrenew aje? Angalia watu, angalia watu.
Okay, Bwana asifiwe. The purpose ya kurenew license ni unakuwa na legal right of the government ya kuendelea kuendesha gari. Iki expire, you are illegally kuendesha gari.
Nimeshika jina hapo. Kitu nimeshika jina gani? Tam. Iki? Iki?
Iki expire.
Nataka hiyo jina hiyo. Iki expire. Ni kumaanisha sasa ni ufunuo, mimi niko na ufunuo tafadhali. Ni kumaanisha kuna wakati inafika mili hii inafanya nini wafudi?
Ina expire.
Mili hii yenye inabeba roho inafika mahali ina expire. Na ujue iki expire, license iki expire, Ruben anaweza kushikwa na polisi na afungiwe. Ndio maana unaona wengi wetu tuko kwa kifungo. Hatuelewi Kenya ninasema. Wengi wetu wako jela. Hawajui, ndio maana walikamatwa. Ndio maana walikamatwa kwa sababu hawajui kama tukikaa na mwili huu tunaomba renew. Tunastahili kufanyiwa renew. Hatuendi miaka yote tukinena na ndimi zenye tulikuwa nazo nikiwa msichana. Hata ndimi zetu zinastahili kuriniwa na Jehova. Hata mnapoangalia gari ya mzee iko hapa nje, ilipakwa rangi another day. Hata yeye hakuwa anapendezwa nayo. Hakuwa anapendezwa na venye ilikuwa. Renew.
Jina la Yesu lipewe sifa. Na hata mkiniangalia, hata mimi nimerenew tu nywele yangu, si kama venye ilikuwa last week. Si ni kweli wa mavundi? Ili niweze kuhubiri mambo ya renewal. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema mambo ya renewal. Ningependa mtu atamani, mtu aelewe siku ya leo. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Maarifa yenye Jehova anatupa leo na ni ya muhimu ya kwamba mwili huu unakaa ukipigana na roho aliye ndani. Ili tuweze kushindana, ili huyu mtu ukubali mambo ya roho, lazima ufanyiwe renewal. Renewal kila wakati. Renewal wapi? Sana sana wapi? Ni wapi? Ni wapi vita inaanza? Ehe. Ati tukerwo Ngai ni reke Ngai agarure meciririe wanyu nigetha muhotage kumenya wendi wake. Guku. Hapa ndipo kunakuwa na shida. Ukiona mtu akiimba inaanzanga hapa. Akienda kwa usherati ni hapa. Na wale ambao tunaoa na tunaolewa wako hiyo hurting whatever. Hiyo tafadhali tuchunge. Tafadhali tuchunge. Tuchunge. Juu usipendezwe tu na hapa macho. Ufikiri ndivyo iko. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Jehova etikira ku renew your mind. Umenye wiro ya Ngai. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo vita inaanza wapi wapendwa? Kwa mawazo. Meciririe. Mwiciririe waku. Ule wiciragia we. Vita inaanza pale. Ukisiria unafikiria venye utatajirika, utatajirika, utatajirika haraka. Utatajirika haraka. Mpaka wakati unapelekwa kwa mashetani ama kwa mambo mabaya ili upokee pesa na njia mbaya, mawazo inakamatwa. Utaingia tu ukiwa mfungwa pale. Kwa hivyo Jehova amenena nasi siku ya leo ya kwamba vita sana sana inaanza kila kitu yenye tuko nayo kwa mili yetu. Ukienda ukiamka asubuhi, ni nini nakufanya uanze kusafisha huko, kuoga? Hata ukiona mtu mwenye hafanyi kazi, shida inakuwa hapa. Na ndio maana Jehova maana alijua ya kwamba ananena nasi hata kupitia kwa mawazo. The spirit in us anatufunulia mambo, anatufunulia mambo ye mwenyewe. Basi ndio ametuleta pamoja tujue ya kwamba tutige gwikaga maundu maria marekwo ni andu a thi. Rekei Ngai agarure mwiciririe wanyu nigetha muhotage kumenya wendi wake. Kumbuka our title is Hindrances of Knowing, ndio hiyo sasa wendi wake, knowing and doing the will of God. Ili tuweze kujua sasa mapenzi ya Mungu na tuyatende, lazima tudiru na mawazo. Tuombe renewal. Kila mmoja wetu erohio, meciria make merohio. Hata pamoja na mimi, meciririe yaku, mwiciririe waku, uria wonaga maundu, uria wikaga maundu. Sasa kutoka kwa mawazo uwe renewed kutoka siku ya leo. Tuombe Mungu atusaidie. Jina la Yesu lipewe sifa. Na mawazo yetu na venye tunafikiria ikibadilishwa na Jehova iwe renewed, tutaweza kujua mapenzi ya Mungu. Si hivyo peke yake, ona gukurana. Na tondu maingi boguaya mothe, huyu ni the right person. Ai. Hallelujah. Jina la Yesu lipewe sifa. Gukurana. Na unaweza kuelewa ni nini kinanikura maishani. Sawa, niko na pesa, ninaona kila mara niko na pesa, lakini mimi nikiangalia kwa nyumba yangu sina kitu. Mwezi umeisha na nilikuwa na 15,000, 20,000. Hakuna kitu nimefanya, ni tumbo peke yake. Hata tumbo ninaona sisipi, nakula vibaya. Ni nini? Kwina kindu kiurugo huko mawazoni. Na ndio Jehova ametuitia kwa renewal siku ya leo ili tuweze kujua mapenzi yake, na hizi ili tuweze kujua, kuelewa sisi zote maundu maria mega. One, maundu maria mega. Kwa hivyo kuna wengi wetu wamekaa kwa good maundu mega. Twende kwa Kiswahili. Sasa nitarudi kwa Kiingereza ili niweze kuelezea hiyo. Nigetha twike atia? Kiti hata njui tuko wapi sasa? Kiti alisahau kwenye tuko kwa Roma.
Romans. Niko hapo. Verse 2.
Umetoroka kwenye ulikuwa unasoma.
Uh-uh.
Ni venye mimi niko kwa nani, wewe ninauliza tuko wapi ili?
Bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
Tuweze kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Nataka kutumia Kiingereza. That you may prove what is that good. Mapenzi ya Mungu yenye ni good.
Ya kumpendeza.
Wacha nisome mimi sasa. Good, najua wewe ni mwalimu ndiye utatafsiri. Good, acceptable and perfect will of God. Kwa hivyo hata the will of God iko na level. Hallelujah.
Amen.
Na ikuliwe na wale grown up sasa wapatane na mimi tuendelee pamoja na wao. Aha. The will of God iko na level.
Amen.
Iko na level. Kuna level ya good, twende na Kikuyu.
Amen. Wega,
Aha. Acceptable,
ĩrĩa ĩtĩkĩrĩkĩte
perfect will of God.
na kĩrĩa kĩega biũ.
Usitoshereke tu hapo. Kenye umefurahia unaona ni good, usitoshereke hapo. Umejua the will of God ni sawa, inaweza ikawa ni good. Panda. Asubuhi nilimwambia kuna ngazi. Nilionyeshwa watu wachache wakipanda ngazi. Ndizo hizo ninasema sasa. Kuna level kama tuseme ya kwamba mimi naweza kudemonstrate na hii, niseme nikiwa area hii ya altar, I am at a good place.
Amen.
Na nikifika hapa niko wapi, Kate?
Acceptable.
Na nikifika hapo pengine, hallelujah.
Perfect.
Sasa nimefunza kitu kenye kinaonekana. Tuseme kama walimu wako hata mayaspad yako ni walimu, ukiambia mtoto good, tuseme mitihani ilikuwa ya 100%. Keti unaambia mtoto good na max ngapi?
50 to 60.
Ndio good. Akipanda kidogo aende 70.
Better.
Eh?
Better.
Fanya ile language yenu, achana na hii ya Biblia tunatarudi su.
Satisfactory.
Ehe, akienda juu sana afike 95, 90, 99.
Excellent.
Thank you. Ama very good.
Good.
Kama hivyo sasa, wengi wetu tuko pale. Jehova atutoe pale.
Amen.
Jehova atutoe kwa good.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Hata kwa kazi zenye mnafanya, Jehova amtoe kwa good.
Amen.
Wewe toka kwa good. Toka kwa good. Toka kwa good.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata kwa nyumba zenu. Masia rabo. Nina aishi ningepatana na watu hapa kwenye niko. Maana itakuwa ni rahisi. Ruben kwanja kule haraka. Aha. Awisi Ruben. Awisi Ruben ni maisa. We, wacha kujipandisha. Peleka juu, enda chini. Awisi Ruben kuja hapa. Ruben ningejua ako hapa. Niwe ninamwambia Ruben na unastahili kuingia kwa perfection.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Unajua ikifika kwa perfection mtu wote anakuona, unapata favor.
Amen.
Hakuna kung'ang'ana.
Amen.
Hata mapepo yenye kama ilikuwa inafunja chuma hapa inajua ya kwamba iko hivyo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Undumishe hiyo, undumishe hiyo.
Amen.
Amen. Utaki kutoka? We, toka sasa. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tutamani. Sijui kama ni tuona undu. Nyuma ndo njui kana wathoma undu. Tia gwikaraga aba area ya ngiri 10 we u. Panda.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Enda utabirie hiyo shamba. Siku moja nilitembelea mzee kwa kanisa fulani, tulikuwa na ushirika huko, ni mimi nilikuwa na ubiri. Alikuwa amelipa nyanya wakati wa Eronino. Eronino, Rubeni alikuwa mdogo. Kwa hivyo ni miaka mingi sana. Tulikuwa na ushirika kwake na huko kwetu Githure. Na tukakuta ya kwamba nyanya amelipa maeka, lakini sinapatwa na mudhingitho. Mimi nikawa sasa na imani ya kwamba hapana, itasimama. Nikamwambia tuende sisi zote kwa shamba. Ninafunza wale ambao ati ikithingitha wanaachilia hapo chairman. Hapana, utatoka kwa ngudi chairman.
Amen. Amen.
Utatoka hapo, hakuna kuachilia. This time tunanyitira kia hinya.
Yeah.
Hizi vitu ni zetu.
Amen.
Mbona tutoe mili yetu kwa Yesu?
Nĩguo.
Hallelujah.
Yes.
So mimi nilienda hapo na tukaenda kwa mchanga na tukanenea mchanga. Ningeomba kuwe na watu ambao wanalima hapa kati yetu wenyewe ataweza kunenea mchanga. Mchanga teri we wikanyua. Ni waragia.
Amen.
Teri ni waragia. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya.
Amen.
Nikanenea mchanga na nikang'oa moja, nyanya moja, na nikaambia ngikanie muthingitho.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The following day huyo mzee ndiye alinunua gari yake ya kwanza na ikasimama.
Amen.
I wish ninaweza kuwa na watu ambao watatoka kwa imani, watoke kwa ngundi.
Amen. Amen.
Watoke kwa ngundi, wapande, wapande, tuweze kung'oa milima juu ya maisha yetu.
Amen. Amen. Nĩguo. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wacha niimbe wimbo. Ninafikiri naongea samu ya mawazo. Mawazo 8, number 8. Mimi ninaimbanga za Kikuyu sana sana, naipenda. Tutaimba sisi sote ili niweze kumaliza. Ama mnyamaze juu ili tuweze kusikiza. Wihoke Mwathani rugendo-inĩ, nũmũmenye wega ũtarĩ nganja, wona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũngĩhotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaria atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na ikeno nĩ amagoya gũkũ thĩ, marũmagĩrĩra hingo ciothe. Na tafadhali niimbe peke yangu. Marũmagĩrĩra hingo ciothe, Roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbara cia thĩ, marũmagĩrĩra hingo ciothe, Roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbara cia thĩ. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, ũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ, tondũ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, nũkire na ngoro menye wega. Ninataka hapa tusikie sasa. Nokire na ngoro menye wega, meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri. Haleluya.
Amen.
Galatians 5:16. Agalatia 5. Nimekumbushwa hiyo, ningeisahau nikimaliza. Galatians 5:16. Agalatia 5 nafikiri namalizia pale. Enda uimbe huo wimbo, ilinisaidia sana.
Galatia.
Nilisikia ikiwekwa in my spirit. Ndio Galatians 5:16. Twende.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtasitimiza kamwe tamaa za mwili.
Tena, rudia tena.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtasitimiza kamwe tamaa za mwili.
Mwimbaji alikuwa naimba marũmagĩrĩra hingo ciothe, Roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbara cia thĩ. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, ũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ, tondũ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, nokire na ngoro menye wega, meciria ma ngoro maciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri. Basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtasitimiza kamwe tamaa za mwili. Tukumbali tukuenenda na tutongorio ni roho, tuthiage tutongoretio ni roho. Nitwitikirei, nitwitikirei, tukumbali kuongozwa na roho, kuenenda na roho, tukumbali tufinyirie huu mwili, tujue ya kwamba huyu mwili ni wa muda hapa duniani, kuna mahali tutaishi. Kumbuka mwili Wenye uko nayo na mimi uko na mwenyewe. Mwili kila mara uko na vita na Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. Vita inakuwa ni vita, kila mmoja anataka kuwa mshindi, kila mmoja anataka kupiga ule mwingine. Vita kubwa inaanza na mawazo, geuzo mawazo, kuwa renewed. Kuwa renewed. Usikubali kuwa unafanya mambo kama yenye ulikuwa unafanya wakati huo umeokoka. Usikubali kupepwa na watu hapa duniani. Ati ni furaha, ni furaha. Kama wakati wa Disemba ninaona vile ati watu ni furaha, nga wanaenda wapi, unakunywa nini, unakulwa nini, unafanya nini? Ati ni furaha. Mwili wako umepewa umpendeze Jehova. Upendeze Jehova. Tutukuse Jehova na miili yetu. Jina la Yesu lipewe sifa. Usisahau ya kwamba tukimalizia ya kwamba Jehova anatuambia tunaweza yote, tunaweza, tunaweza ikiwa tutatoa miili yetu kwa Jehova. Lakini ikiwa tutaitoa kwingine, unajua no hothe mwili wako kungi. Unaweza kutoa mwili wako kwingine. Sijui umewahi toa mwili wako wapi? Ukitoa mwili wako kwingine, of course ikiwa si kwa Jehova ni kwa shetani. Ikiwa utataka kumpendeza Mungu, unataka kupendeza mtu fulani, utaitoa mahali pengine. Ukitoa mahali pengine basi kuna result yake na ni mbaya. Ukitoa kwa Yesu basi utaendelea, na ndivyo Jehova alituambia utaweza kutii, utaweza kuhumble na utaweza kupokea baraka za Jehova. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukitoa mahali pengine kuna kujuta, kuna kulia wapendwa, kuna magonjwa. Kuna magonjwa. Ni kweli utapewa, utafurahia kwa muda, lakini hakuna kitu cha bure. Jina la Yesu lipewe sifa. Hivyo ndivyo Jehova amenena nasi siku ya leo. Jehova tusaidie, naomba tusimame. He is Lord, He is Lord, He is Lord. I praise His name. He has risen from the dead. He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Ni Mwathani, ni Mwathani, arogocwo nĩ ariũkĩte gĩkuũ-inĩ. Nĩ Mwathani, tuge nĩ Mwathani we. Maru makoinwa nĩ imeciumbũre Jesu nĩ Mwathani. Ah, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. I praise His name. He has risen from the dead. He is Lord. Oh, mama shekerere mama ya. Oh, ah, yeah, Jesus Christ. Yes, oh, you Bwana, Bwana, you Bwana, asifiwe, mmefufuka. Ni you Bwana, ayu Bwana, eh. Masakara baba boyana baba boyana, uri mama masia rababoya. Oh, Rama mama shekerere mama yando. Kumbuka jina ile ya license ku expire. Tukiimba nilikuwa nasikia expired, expired, expired. Many people have expired. Maseketa rababoyanda, yu Bwana, yu Bwana, ayu Bwana. Ah, amefufuka akifoni yu Bwana. Mungu wangu nataka lini yowe. Rabababo shekerere mama yando. Maseketerere masiarabo. Ah, rabababo Masia. Sikiza, nimekumbushwa na Spirit of God kwa ndoto nikaota. Sitataja huyo mhubiri lakini nampenda kumsikiza na anahubiri na Kikuyu. Ati nilikuwa mimi nimebeba vitabu mbili. Ruben sasa amekumbuka na keti niliwaambia. Nilikuwa nimebeba vitabu mbili na zilikuwa zimeisha na zilikuwa za exercise. Ati si jiuru. So nilikuwa ninaenda nipewe zingine mpya mbili. Napenda huyo mhubiri sana, ninampenda. Ati mimi wakati nilifika hapo alikuwa amebend hivi na ile mashuti yake, anakuwa very smart. Anangojea walimu walete vitabu twalire ciana. Sasa mabuku mare mare mathiru mare macio orima mama maseketerima kiti tunapopeleka vitabu ichenjiwe inapeleka kwa nini?
Iangaliwe kama imeisha kweli, upatiwe.
Upatiwe mpya. Sijui kama kuna mtu anataka kupatiwa mambo mapya siku ya leo. Ari mama yando robosi yarama. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Ane mwathani, ane mwathani, ugaini aragocwo Jesu. Oh, ukoine ne mwathani, ne mwathani, maru makoinwo ne meciumbũra Jesu. Ah, yes, Lord. Ah, yes, Lord. Eh, ooh. Ay, mama mashiara baba. Yes, Lord. Every knee shall bow. Jesus Christ. Tunyamaze sasa. Sasa tumeelewa mwili na roho wanapigana. Ikiwa tunataka kufaulu mambo ya kiroho, lazima tujitoe, tutoe miili yetu kwa Bwana. Tumibothe. Hiyo ni area moja. Ya second, ya pili sasa ni overling. We offer our bodies as a living sacrifice. Ya pili ni ya kwamba tukishafanya hivyo basi tuombe renewal of our mind. Renewal. Renewal. Hiyo renewal hivi anakuwa ni Roho Mtheru. Ndiye ndiye anasafisha mawazo. Tuombe renewal ili tutoke kwa good tuende acceptable and tuingie kwa perfection. Nasikia kuna wachache watapanda leo. Nasikia kuna wachache watapanda leo ikiwa wanakubali kenye ninasema, watajua kenye ninasema. Sijui uko area gani? Wewe ungekuwa umeinua mkono wako juu. Area yenye ungependa sasa tuenende na wewe. Uko wapi? Uko wapi? Nani huyo? Nani huyo anataka kutoa mwili wake kwa Jehova? Ni nani huyo anataka renewal? Nuri kucio ibuku riake rĩiyũru. Nuri kucio araigua ndi expired. I need renewal, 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 renewal. Masia Raboyana. Ni nani huyo? Ako na hizo zote lakini ako kwa good. Anataka kuingia kwa perfection, anataka kuingia kwa acceptance, aingie kwa perfection. Ni nani? Ainue mkono wake juu. Namalizia masika Raboyanda. Rima mama mama yando Yesu. Ribimisikiando Jehova. Ninakutukuza, ninakuinua. Tazama hata nyumba zetu venye siko mfalme. We are praying for the renewal of our marriage. Oh, Rimaya. We are praying for the renewal of our marriage, oh God. Rimamaya. We are praying for the renewal of our children, our family, and our works. Even the renewal of this ministry. I'm praying for the renewal of this ministry. Mfalme, tazama watu wako wameinua mikono, ishara ya kumaanisha ya kwamba wameelewa kenye nimefunza leo. Maana wewe ndio unaangalia ndani ya roho zao. Roho Mtakatifu, wewe ulio ndani yao unaona. Naomba ukakutane na haja zao, Kutana na haja zao. Kunao wamesema wanataka kutoa miili yao. Jehova Mungu wa Israeli, naomba ukapokea that living sacrifice katika jina la Yesu Kristo. Kunao wameinua mikono yao na wanasema mfalme, wanataka renew of their mind, mecirĩrie yao, ili wakaweze kukupendeza, wakaweze kujua mapenzi yako na kutenda. Kunao sasa wameinua, Mungu wa Israeli, hata kwa nyumba, kwa wale wananisikiza, kunao wamefika mwisho na wanasema ya kwamba wangependa kujua mapenzi yako. Renew that marriage, renew that work, renew that work, renew that life, renew that mind, oh Jehovah. Mayando rima sia raboyanda. Tazama, kunao wako katika area ya good in their life. Rima maseke ando rima masia. Watakapopitia kwa hizo process tumesoma, naomba ukawapandishe, wapandishe mfalme, wapandishe Mungu wa Israeli, watoe kwa grade ya good, watoe mfalme kwa maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Naachilia hiyo neema, pokeeni, pokeeni, pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema kulingana na the desires of your heart. Jehovah God akutane na mahitaji ya roho zenu kulingana na utajiri wake ulio juu mbinguni, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeachilia neema mpya in Jesus Christ name. Amen. Naomba tuketi.